Nyinyi hapa mna kijana wenu anaitwa Jumaa. Tena Jumaa, Jumaa, Jumaa na kuita mara tatu. Kuwa na adabu na Wanapangani. Umebahatika wakakupa dhamana, aidha uliiba, aidha walikuchagua ukawa mwakilishi wao. Bahati mbaya tena Juma Aweso akawa ni waziri. Sasa tampiga kwanza akiwa kama mwakilishi wenu, na baadaye tutamsema kwenye hiyo wizara aliyopo. Alafu mtaniambia kama hatuna sababu ya kuachana na CCM na kuachana na mwakilishi wenu anayewakilisha nyinyi Wanapangani pale Dodoma. Akiwa ni mwakilishi, msikilizeni, fuatilieni hotuba zake. Hawezi kuacha kutaja jina la Samia Suluhu kwenye hotuba. Kila maneno 10 ya Jumaa, maneno 6 ni kumtaja Samia Suluhu, maneno 4 ndo anaweza akajenga hoja ya jambo analolitaka. Lakini nyinyi ni mashahidi, mimi nilivyokuwa nakuja najua jimbo la mwakilishi msomi kijana, taifa linamjua. Najua Pangani imebadilika. Naingia, unatoka Tanga kuja, kuna barabara ambayo ipo kwa ajili ya East Africa imejengwa kwa miaka zaidi ya 15. Wanajenga barabara, watu wa Pangani wanashindwa kusafirisha mazao yao, wanashindwa kusafiri. Uchumi wa Pangani utakuwa vipi? Unaongezea umaskini kwa sababu miundombinu ya kufika Pangani ni changamoto. Achana na miundombinu ya kufika Pangani kutoka mkoani kuja mkoani, njoo hata Pangani, kata kwa kata, mtaa kwa mtaa. Ni mambo yanayosikitisha. Unaangalia kwenye bunge Hansard, ni lini alisimama kuwasemea Wanapangani barabara zao, miundombinu yao, kilimo chao, shughuli zao za uchumi? Unaona maneno yale kati ya 10, 6 ni ya kusifu, 4 ndo anaongea. Achana na uwakilishi huo, njoo amekuwa ni waziri wa maji. Mimi nikajua hapa Pangani takuta japokuwa mna barabara za vumbi, nitakuta basi hata hiyo vumbi inamwagiliwa maji, kwamba mna maji ya kutosha. Nilichokikuta, unaambiwa maji yanatoka saa 12 asubuhi, saa 4 yanakata. Ni kweli au sio kweli? Huyu ni waziri wa maji ambaye amepewa jukumu kwa Tanzania nzima, na kutoka Shinyanga, Mwanza, Geita, Simiyu, sisi kama nyinyi, yani bahari mlionao hapo pembeni na sisi tuna ziwa Victoria lenye maji mazuri, lakini maji bado ni changamoto. Mna waziri ambaye ameshindwa kulihudumia taifa kwenye sekta ya maji, lakini anabebwa, anabebwa na chama tawala na anabebwa na sera mbovu. Unapokuwa waziri ni mtengenezaji wa sera. Sera ndo inatengeneza sheria, sheria ndo zinatengeneza kanuni. Tuna mifano mingi tu. Mkinipa wizara ya maji hamtapata maji yoyote yanokatika ndani ya wiki moja, kwa sababu ni rahisi tu. Nawapa formula, wala msiogope. Formula iko hivi: unaporuhusu sera na sheria ikaruhusu watu mbalimbali wasambaze maji, wasambaze, watoe huduma za maji, hapo tayari utakuwa umeokoa mzigo wa serikali. Lakini sasa hivi serikali yetu inafanya yenyewe, inatafuta vyanzo vya maji, inayasambaza, inaanza kusukuma kwa wateja moja moja, na baadaye ipate pesa, inafanya biashara ya maji. Rwanda, South Africa, Uganda wameachana na hii biashara, ambayo hii biashara wameachana ni kama sisi tu tulivyoachana na kampuni za simu. Tukiwepo na makampuni ya simu yenye ushindani. Zamani nyewe ni mashahidi, kwa dakika moja tulikuwa tunasema $1 kupiga simu. Wakati huo tuna shirika moja la simu. Ukisema upige simu itabidi uweke 10,000 kwa siku moja. Uongo kweli? Au mmemiliki hata simu mmemiliki juzi watu wa Pangani?
Wale wazee wenzangu wa zamani mlikuwa na hizo simu? Ilikuwa zamani unaweka fedha nyingi na hela inakatwa kwa dakika. Kwa dakika. Wewe umeongea habari yako imeenda dakika moja, wakati umeongea kwa sekunde. Kitu kilichotutoa, tuliruhusu ushindani wa makampuni ya simu. Baada ya kuingia Tigo, Halotel, anaingia TTCL, anaingia sijui Yasi, anaingia nani, wakao wanashindana. Baadaye bei ya mawasiliano ikaporomoka. Sasa hivi tunaunga bando sijui shilingi 500, unabonga siku nzima, unabonga mpaka jioni, kwa sababu tumeruhusu ushindani. Tukiruhusu tukawa na sera nzuri ya maji, tukaruhusu watu wasambaze maji, mambo ya kukatika umeme wiki nzima inaisha, kwa sababu yatakuja makampuni hapa yatasupply maji. Si lazima iwe biashara ya serikali. Wenzetu pamoja na umeme na maji, hivi ni vitu ambavyo vilitakiwa viwe vimeisha biashara yake miaka 60 ya uhuru. Wenzetu nje, mimi nikiwa na uwezo wa kuchimba kisima, natengeneza maji yangu, napandisha kwenye pampu na wauzia majirani zangu. Sasa ukitaka kujua muziki Mwanapangani, emleta kielele uchimbe kisima. Kwanza kuchimba kisima ni kibali, alafu jaribu kuuza maji kwa majirani. Tunaishi maisha ya kishamba, maisha ya zamani yamepitwa na wakati. Kwa nini msiende kuboresha sera ya huduma za maji ili mtu yoyote kama kwake Mungu amemjalia kunaweza kukaa na kisima au kampuni likaamua kutoa maji mto Pangani lije liuze hapa, sisi tutachagua tuchukue maji yanauzwa na Aweso au tuchukue maji yanayouza labda afande hapo. Tunachagua na wanashindana kwa bei, yupi akati maji, yupi anakata. Huu mchezo tunakuwa tumemaliza biashara yake asubuhi. Rwanda wamemaliza biashara asubuhi. Biashara sasa hivi duniani wanachukua paa bati zenye sola. Mimi naamua nyumba yangu naiwezeka sola, nafua umeme kwangu, umezidi umeme namuuzia jirani yangu. Sisi hapa mpaka sasa hivi umeme wa kuuzia TANESCO. Huyo huyo TANESCO angalie chanzo cha umeme, huyo huyo atengeneze nguzo, asupply, afanyeje. Tunaishi maisha ya zamani ambayo yanapashwa yaachwe. Ila wenzetu wa CCM kwa kuwa hawana haya maarifa bado wanashikilia mambo ambayo yamepitwa na wakati kwenye karne hii. Mnaona wanahodhi vitu ambavyo ni muhimu kabisa, basic needs ya wananchi. Huwezi ukawa unawanyima watu huduma ya maji, huwezi ukawa unawanyima hata ufanyeje, huwezi ukawanyima huduma ya maji. Na mbaya zaidi, mbunge wenu anatuletea mateso mpaka mikoani huko, anauza maji. Hamna nchi serikali inauza maji. Aweso sasa hivi akienda Dodoma anaita idara yote ya maji waliopo si SHUWASA, walioko DAWASCO, sijui nani nani ameingiza mapato zaidi. Unaingizaje mapato kwenye huduma ya muhimu ya binadamu? Maji unaanza kuuza. Unaona wewe mama naye anakusifia, nina jembe, nina kijana kweli mchapakazi, kwa sababu ameongezea nyinyi maji. Na bahati mbaya maji yanakuwa ya mgao, alafu kila mwezi bili inakuja. Au ndugu zangu, maji yanakuwa katika bili haiji kila mwezi? Bili inakuja kila mwezi. Tunamtaka Juma Aweso pamoja na kushindwa kuwawakilisha Wanapangani vizuri Dodoma, pamoja na kushindwa kuongea maelezo na changamoto za Wanapangani, ni vema basi hiyo nafasi aliyopo aweze kutuletea sera inayoruhusu ushindani wa huduma za maji katika taifa letu, ili waje wazungu, waje wahindi, waje Waarabu, waje wachuuze haya maji, ili wananchi waweze kunufaika. Tusiwe tunatembea bila kuoga na kutoa harufu, kwa sababu ni jambo la kawaida kwenye huduma ya maji. Ndugu zangu watu wa Pangani, tumekuja tuongee kuhusu umaskini kwenye taifa letu. Umaskini kwenye taifa letu unazidi kuongezeka siku hadi siku. Na umaskini huu, ndugu zangu, umaskini uliopo, nimewaambia natoka kule kanda ya Ziwa, Ukiangalia rasilimali tulizonazo katika taifa letu versus kwa kushindanisha na umaskini, hatukupaswa kuwa tulivyo. Hatukupaswa hata dakika moja kuwa tulivyo. Kwa utajiri uliopo, wazee wetu tungekuwa tunalipa pensheni kwa miezi baada ya miaka 60 ya kutumikia taifa, awe aliajiriwa na serikali au hajaajiriwa, tulikuwa tunamalizana na habari ya pensheni, kwa sababu tuna kila kitu, kila kitu taifa hili linavyotaka. Ukisema mito ipo, ukisema maziwa yapo, ukisema bandari tunayo kubwa nzuri tu katika nchi 8 hapa duniani Afrika zimejifunga, sisi ndo tunawalisha. Ukisema mvua tunazo za kutosha, ardhi tunayo ya kutosha, ukiongea kuhusu watu wapo, ukiongea kila kitu tunacho. Tulichofeli kikubwa, pamoja na kukosa maarifa, tumefeli kuwa na CCM. Ni chama ambacho kimechoka, hakiwezi kutuondoa kwenye dimbwi la umaskini. Hawatuondoi kivipi kwenye dimbwi la umaskini? Niambie, tozo zilizoongezwa na bunge la 12, badala ziwe ahueni kwetu, ndio zimekuwa msalaba kwetu. Nyinyi ni mashahidi, tulikuwa tukituma fedha kwenye mitandao ya simu, aidha Voda, Tigo, tukituma hakuna neno pale tozo. Lakini sasa hivi tumeongezewa tozo. Japokuwa utatuma muamala moja unakatwa tena VAT. Ukikatwa VAT baadaye tena tozo, wewe fedha yako inazidi kukatwa. Hapo anazidi kukuongezea umaskini. Sasa hivi tunavyoongea kwenye bajeti hii mpya zimekuja tozo tena, watu wa bodaboda vizuri tu, Samia anawapa bodaboda, sio? Au Pangani hazijafika? Na AWESU ameshawapa, sio? Kuna vile vielele vya CCM vile vinajitaga vibalozi vile. Kielele kweli uikuta mimi balozi wa mtaa. Mtu anadhania ndugu yangu Pangani pale kawa balozi. Mtu anajua huyu balozi bwana wa Pangani, labda balozi wa Tanzania nchini Kuwait, nchini Oman. Kumbe ni balozi wa hapa hapa wapi? Pangani. Ndio wanakuwa na vielele. Sasa hivi wale wanapewa manguo ya kijani yale. T-shirt kijani, kileba kijani. Bahati mbaya sana hawapewi nguo za ndani za kijani. Mwisho wa siku wanapewa yebo, yebo moja nyekundu huku, nyingine ya kijani. Basi wale leo sasa hivi nchi nzima wamepewa bodaboda, wamepewa baskeli. Sasa mmepewa hizo bodaboda, tunavyoongea wameongeza ushuru kwenye tairi za bodaboda, wameongeza tozo. Ukienda kununua tairi ya bodaboda, niambie, kifaa cha usafiri cha mtu wa hali duni ambacho kinamsaidia kuondoka sehemu moja kwenda nyingine kimeongezewa mzigo. Lakini kwenye ma VAT yao hakuna tozo, magari hayana tozo. Halafu kuna watu wengine wanaojitafuta wapate hata usafiri, wanaojitafuta tu wapate usafiri. Pale Dar es Salaam pale kuna vigari fulani vinaitwa vya hali ya chini sana, vinaitwa IST, ambacho kiukweli kile kigari utaingia kwenye simu yako hapo, angalia Japani kile kigari kinauzwa bei gani. Kile kigari kinauzwa milioni 4 mpaka milioni 5. Ila ukiagizia utoe pale bandarini kwetu unapigwa ushuru tozo mara tatu. Unapigwa kama ni milioni 4 umenunulia Japani gari, ikifika bandari ya Dar es Salaam inapigwa kodi na tozo milioni 12. Kwa hiyo mpaka ukaitoe unaitoa kwa milioni 18, milioni 16 mpaka 18, inategemea ni ya mwaka gani. Wakati tunataka usafiri ni wa bei nini? Rahisi. Ingekuwa na serikali yenye maarifa, tusingeweka tozo na ushuru kwenye magari ili watu wamiliki magari wote. Wakishamiliki magari wote, tutaanza kuuza petroli, tutauza mafuta, tutazungusha uchumi, vijana wetu watakwenda gereji, tutauza vipuri, kila mmoja akiwa na gari. Hapo tayari tunatengeneza mzunguko wa fedha. Ni uchumi wa darasa la kwanza, ni uchumi unaofanyika kwa wenzetu. Sasa hivi licha ya kuwa na kodi mara tatu ya bei ulionunulia gari, sasa hivi Mwigulu Nchemba naye amesema kila anayenunua gari kuna tozo pale ya 200,000. Maana yake wanazidi kutuweka kwenye umaskini. Ukiachana na umaskini wa bidhaa na vitu mbalimbali ambazo serikali Inatudai sisi pasipo kujua. Angalieni ndugu zangu deni la taifa. Angalieni mzigo tulionao wa deni la taifa. Mama Samia Suluhu Hassan kakuta vizuri deni la taifa, watangulizi wake wote wanne. Kakuta deni la taifa trilioni 54. Trilioni 55. Kakuta wote watangulizi wake. Kwa miaka yake minne na serikali ya Chama cha Mapinduzi, wakituadaa wanaweka maji, kumbe hamna hata maji. Wakituadaa sijui elimu, hamna hata elimu. Wamekopa tena trilioni 52 kwa miaka minne, trilioni 52. Mpaka sasa hivi tumekutana na deni la taifa la trilioni 107. Nikiongea matilioni na watu wa Pangani wanaona kama miujiza. Ni hivi kwa lugha nyepesi. Sisi hapa kila mmoja aliyesimama na watoto wako na familia yako, kila mmoja anadaiwa 1,600,000. 1,600,000. Imekopwa na nani? Imekopwa na serikali. Imekopwa na serikali 1,600,000 unadaiwa. Ukiwa na mke wako ndio hivyo tena, unakuwa na milioni 2, milioni 3 na laki 2. Ukiwa na watoto wawili pale unakutana na milioni 6 na laki 6. Kila ukilala mwana Pangani, ukiachana na habari za sifa Aweso sijui hivi, sijui Jumaa kafanya hivi, jua wewe na familia yako uwe una kazi, una mzigo wa hilo deni, kwa sababu wanaenda kukopa kwa kichwa. Msifanye zile sensa, wanatuhesabu ni za juu juu. Wanahesabu sensa kwa sababu tunajulikana tuko wangapi, wanaangalia rasilimali tulizopo, wanaenda nje Mwigulu anakopa. Na mbaya zaidi sisi mapato yetu ya ndani, mbaya zaidi sisi mapato yetu ya ndani sisi tunapata trilioni 40 tu, trilioni 40. Na serikali bajeti yake ya mwaka huu ni trilioni ngapi? 57. Kwa hiyo kuna trilioni 17 lazima tukakope ndio tuweze kuishi. Si mnanielewa? Ukiangalia kwenye hiyo trilioni 40, matumizi ya kawaida tu ya serikali ya kawaida, ambao wananunua ma V8, wanakunywa chai, posho, wanalipa mafande wetu, wanalipa walimu, matumizi ya kawaida hayo ni trilioni 39. Trilioni 39. Maana yake zile fedha ambazo sisi hapa tunachangishwa hapa, ukinunua kiberiti, ukinunua hiyo ndoo, unalipa kodi hapo, kwa sababu huyo kiwandani kashakatwa kodi. Huyu jamaa pale mwisho wa mwezi TRA wanamkata kodi. Kwa mwisho wa siku huyu anakuongezea bei kuwa juu kwa sababu ulipe. Tunavyolipwa hizo kodi zote zote, tunaishia kumbe kwenye matumizi ya kawaida. Sasa tunajiuliza haya matumizi ya kawaida ni yapi? Ndio mnaona watu tunapenda burudani. Mama Samia na CCM wanachungulia Watanzania akili ziko wapi? Yanga na Simba. Ah, Yanga na Simba haya. Nikinunua goli la Ucho. Ah, sawa. Okay. Msigwa, nenda pale kanunue goli. Msigwa anaenda, Mama Samia kanunua goli leo shilingi milioni 20. Magoli yakiwa 10, milioni ngapi kwenye 20 mara 10? Milioni 200. Cha cha cha, fedha zenu za mkopo. Ishu iliyokuwa inatakiwa tuwe na wabunge wakaisimamia serikali iache upumbavu wa kununua magoli ya Simba na Yanga au ya nini, iende ikajenge miundombinu ya wanapangani. Pangani hapapaswi kuwa na soko la namna hii, mji mkongwe wa zamani namna hii, mji ambao umezungukwa na bahari, mji ambao umezungukwa na wavuvi, unazungukwa na wakulima wa saiso. Haitakiwi kuwa hivyo. Lakini kwa kuwa sisi Watanzania na Wanapangani tunachukulia maisha ya siasa ni poa tu, au ni ACT tu, wanapiga mdomo, hao wanatafuta sehemu ya kula. Unadhani siasa inamhusu Aweso na familia yake? Brother, mama yangu, baba yangu, afande, mwanajeshi, tisi, siasa inatuhusu sote hapa, sote. Siasa ndio inaenda kutupangia kesho yetu. Nimetoa mfano tu wa fedha zinavyoenda kukopwa nje. Zinavyoenda kukopwa nje, inatakiwa tuwe na idhini ya bunge.
Safari hii Mwigulu Nchemba anaondoka mwenyewe bila hata bunge kutoa idhini.